Coach, hongera sana kwa mchezo.
Asante.
Tangu ligi imeanza tumecheza michezo miwili kwa maana timu ya Dodoma Jiji tukipata ushindi, tukipata sare kwenye mchezo mmoja na kupoteza mchezo mmoja. Lakini siku ya leo nadhani ndio mchezo wa kwanza wa kirafiki tangu kuanza kwa mid break ambao mmeipata. Nini ambacho kilipelekea nyie kuchagua mechi ya namna hii katikati ya msimu?
Sasa hivi tuna train, tumetoka kwenye mechi mbili tumesimama. Kwa hiyo tuna lazima ufanye mazoezi na upate mechi, kwa sababu mechi ni mechi, haijalishi unacheza na nani, lakini ikishaitwa mechi ni mechi. Kwa hiyo sisi kama walimu kuna vitu tunataka tuone. Tumecheza mechi mbili hatujafunga, ndio maana tunachukua timu kama hizi ili tuweze kuzoea kufanyaje, kufunga.
Na pengine tutarajie michezo mingine ya kirafiki ama huu ndio unaweza kawa wa mwisho?
Nafikiri Mungu akipenda mambo yakienda vizuri, Jumamosi tutacheza na TMA ile ya ligi daraja ya kwanza.
Na huo mchezo utakuwa na malengo gani? Kwa sababu baada ya hapo tarehe 12 mnaenda kucheza dhidi ya Namungo, timu ambayo pia haijana matokeo mazuri sana msimu huu.
Kwenye mpira usiangalie unaenda kucheza naye, wewe forget about kukosa matokeo. Yaani mpira ndio uko hivyo. Sisi tunajua tunacheza na Namungo, haijalishi wamepata matokeo au hawajapata matokeo.
Ukiangalia ratiba ambayo umezipangia kuanzia kwenye mchezo huu wa kwanza dhidi ya Draft kutoka Makulu, baadaye mnaenda kucheza na TMA, namna ambavyo madaraja yanapanda ya hivi vilabu, kwa maana timu hii imetoka daraja la chini, lakini TMA ni championship material, lakini pia ina wachezaji ambao wana hadhi ya kucheza ligi kuu. Pengine mmezingatia kuelekea kwenye huo mchezo wa dhidi ya Namungo?
Yaani sisi tunafanya mazoezi lakini tulikuwa tunatafuta mechi. Kwa hiyo yoyote tuliwaomba wenzetu Tabora, lakini nafikiri hawakuwa tayari kucheza friend match. Kwa hiyo hizi timu tunazopata sisi tunacheza nazo. Kwa hiyo sisi tulikuwa tayari kucheza na yoyote. Kwa hiyo unatafuta mechi jinsi wale unavyowapata, kwa sababu hizi ni mechi za kirafiki.
Wana Dodoma watarajie nini sasa kuhusu Dodoma Jiji yao ya msimu huu?
Siku zote watu wanatarajia ushindi. Timu likifungwa lako peke yako kocha. Lakini mashabiki wenye timu wao always wanajua ni ushindi.
Sawa sawa. Lakini pia tumeona kuna kanuni ambayo inasema kwamba lazima wachezaji wa timu za vijana almost wawili wawepo, kuanzia wawili wawepo kwenye benchi la ufundi. Hii kama walimu haiwezi kuwa inawaminya sana, kwa maana inawezekana kuna wachezaji ambao wana ubora mnawaweka mnawaacha kwa sababu ya kanuni.
Hapana, wapo sasa hivi wengi tu under 20 na wapo timu kubwa. Kwa hiyo na sisi tunao hapa kama wanne watano tunao, tuna train nao. Kwa hiyo sio jambo geni. Hiyo haina jinsi, tushajiandaa. Ina maana ni kuwaomba tu watu wa Babati watupokee vizuri. Sisi tumeamua kwenda pale kwa sababu tumeona wao wanatufaa na wao watu wa kupenda burudani, na tulicheza pale friend match kipindi cha pre-season, tuliona ni watu wazuri na wana uwanja mzuri. Mimi naamini watatupokea vizuri.